Naam, watazamaji wa kipindi cha Ulimwengu wa Kiislamu, leo ndani ya Ujue Uislamu tutaangalia hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema, man lam yubayit siyamu qabla alfajr fala siyama lahu, yeyote yule mwenye kulala pasi na kuilaza nia yake kabla ya alfajiri, mtu huyo hana funga. Nini maana ya maneno haya? Maana ya maneno haya, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatutaka sisi tulaze nia zetu, na wakati wa kulaza nia ni ule wakati wa magharibi, ni ule wakati unapoingia wakati wa Isha, ni ule wakati wa kwenda kulala pale unapotaka kulala, lakini pia wakati ule wa kula daku, ili mradi tu uilaze nia yako kabla ya kuchomoza kwa alfajiri. Lakini pia nia si lazima uilete kwa lugha ya Kiarabu, unaweza ukasema tu kwa Kiswahili kwamba ninanuia kufunga kesho.
Naam watazamaji, hadi kufikia hapa tumeweza kufika mwisho. Tukushukuru tu wewe ambaye ulikuwa nasi kuanzia mwanzo hadi tamati mwa kipindi hiki. Tukutane tena katika juma lijalo, muda na wakati kama huu. Kwa maoni na ushauri, wasiliana nasi kupitia mitandao ya kijamii na namba za simu ambazo zinapita mbele ya skrini yako. Wabillahi tawfiq wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.